Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu mpendwa mtazamaji kwa jina la Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Ninakupenda. Naitwa Pastor Eddy Lyengi kutoka kanisa la Omega Revival International Church, Tegeta kwa Ndevu, mtaa wa Msichoke. Nataka kushare na wewe neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Maneno ya Mungu yanasema kwamba natazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, na walipoiona wakafurahi furaha kubwa sana. Hiyo ni habari ya mamajusi wa mashariki ambao walikuwa ni wasoma nyota. Katika kutazama nyota wakaiona nyota moja amazing, wakajua kwamba hii ni nyota ya kifalme. Wako watu ambao wana nyota za kifalme. Cha kusikitisha ni kwamba shetani naye huwa anajua kwamba huyu mtoto au mtu fulani ana nyota maalumu, maana yake ni nyota ing'aayo. Sasa wale mamajusi, maandiko yanasema kwamba wakaanza kuifuatilia, wakaja kwenye jiji la Jerusalem, Uyahudi. Walipofika waka ingia kwenye nyumba ya Herode mfalme. Walipofika kwenye nyumba ya mfalme Herode, wakasema kwamba tumekuja kumtafuta mfalme aliyezaliwa, kwa maana tumeiona nyota ya kifalme. Basi mfalme Herode akastuka sana, akasema kuna mfalme mwingine amezaliwa, mimi sina habari. Akawaita waandishi wake. Walipokuja wakasema ni kweli ilitabiriwa kwamba mtoto atazaliwa na atazaliwa Bethlehemu ya Uyahudi. Basi mfalme akaliweka hilo kwenye moyo wake, akawaagiza wale mamajusi waende wakaangalie na kutafuta sana habari za mtoto. Akasema nataka na mimi niende nikamsujudie. Lakini ukweli ni kwamba hakuwa na haja ya kumsujudia, lakini alikuwa na haja. Ukisoma maandiko vizuri ukiendelea, alikuwa anataka kumuua yule mtoto. Kwa hiyo nilichokuwa nakileta kwako leo ni kwamba si kila mfalme au jambo kubwa, jambo zuri linatokana na Mungu, na kwamba lina uwezo wa kukusaidia katika maisha yako. Wale mamajusi walipoingia pale kwa mfalme Herode, ile nyota ikazimika. Na ndio maana nikakusomea ili andiko kwamba wakati walipotoka ndipo ile nyota ikang'ara tena. Ndivyo ilivyo, waweza ukakutanishwa na mtu ambaye kwa akili yako unaweza ukasema hapa Bwana amenionekania. Unaweza ukasema sasa nimeibua. Kama ni msichana atasema kwamba sasa maisha yangu ndio yako sawa. Lakini kumbe unakutana na jini mnywa damu. Umekutana na Herode, muua ndoto, muua maono, muua malengo. Ninachotaka nikwambie ni kwamba kwenda kwa Herode ni kama kuchepuka. Unaenda nje ya mlengo, unaenda nje ya reli, nje ya track. Unachopaswa ni kukumbuka wapi Mungu alikokutoa na kusudi la Mungu katika maisha yako. Hatujaja duniani kutembea, hatujaja duniani kwa bahati mbaya. Kila mtoto anayezaliwa Mungu ana haja naye, na cha kusikitisha ni kwamba na shetani naye huwa ana haja naye. Akiona nyota inang'aa sana na anamfuatilia kwa ukaribu. Kwa hivyo uwe makini, usipoteze mwelekeo. Waweza kuchepuka kiroho, waweza kuchepuka kihuduma, waweza kuchepuka kibiashara, waweza kuchepuka kimahusiano, waweza kuchepuka hata kindoa, waweza kuchepuka hata kielimu. Kama wewe ni daktari alafu kaenda kusoma sheria, maana yake tayari umetoka nje ya mpango wa Mungu. Yaani mpenyo wako, mwelekeo katika maisha yako Na ile neema ambayo Mungu aliiachilia kwako itapotelea hapo, kama ambavyo wale mamajusi nyota yao haikung'aa tena, na wewe hali kadhalika nyota haitang'aa tena. Ninatamani nyota yako ing'are. Maandiko katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 1 mstari wa 19 anasema, basi tunalo neno la kinabii ni kama taa ing'aayo gizani na nyota ya asubuhi iangazayo. Nyota ambayo inaangaza. Kumbe neno la Mungu unalolipokea, kumbe yale maelekezo unayoyapata, kumbe ile sheria ya Mungu maishani mwako ni taa, ni nyota ing'aayo. Unatakiwa ufuate maelekezo, unatakiwa ufuate kanuni. Watu wengine wanasema kwa habari ya kujiongeza. Kujiongeza ni kuzuri, lakini sio kila mahali unatakiwa kujiongeza. Wakati mwingine unapotumia akili yako, unapofuata hamu ya moyo wako, unapoteza mlengo katika maisha yako, na hivyo huwezi kufikia destiny yako. Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba ufike kwenye kilele cha maono yako, ufike kwenye kilele cha mipango yako, cha elimu yako. Uwe yule ambaye Mungu alipokuleta duniani alitaka uwe. Na huu ndio mpango wa Mungu kwako. Lakini mpango wa wachawi, mpango wa waganga, mpango wa shetani, mpango wa watu wabaya ni kukutoa kwenye kusudi ili kwamba upoteze mwelekeo. Basi nakutia moyo katika kipindi hiki cha saa ya uamsho kwamba ni saa ya kuchangamka. Kama ulipoteza mwelekeo ni kujirudi, kama ulichepuka ni kusimama. Wenyewe wanasema huko mtaani, bakia kwenye njia kuu, bakia kwenye track, bakia kwenye kanuni, fuata sheria. Ukifuata kanuni na sheria uko salama, uko salama kiroho, uko salama kimwili, na hata sheria za nchi pia zinatakiwa zifuatwe kwa umakini na kuziwekea umuhimu wake. Utakuwa salama. Hata ukimwona askari anakuja hauna wasiwasi, kwa sababu uko sawa. Mungu akubariki sana.